Bana GB bana, mchezo umemalizika kwenye dimba la KMC Complex. Hapa tumeshuhudia Young Africans wakifanikiwa kuibuka na tuite ushindi mnono wa magoli 3-0 dhidi ya timu nzuri sana ya Tanzania Prisons. Wananchi wao wanakuambia swala la ubingwa kwao liko pale pale, wao na makombe ni kama chura na maji, yani ni vitu ambavyo vinashabihiana. Lakini kwa sababu tumeutazama wote mchezo, mimi nikasema nisikuache hivi hivi mpaka nipate kwanza maoni yako, kwa sababu wote tumeuangalia. Nataka tuanze kwa kuzungumza Prisons walitereza wapi mpaka kimewatokea hiki ambako kimetokea tofauti na ambavyo tulitarajia, kwa sababu mchezo wa kwanza kule Dodoma siku ile walitoa mechi nzuri sana Tanzania Prisons. Tuanzie hapo.
Unajua kwanza haijawahi kuwa mechi sawa, eh? Haijawahi kuwa mechi nzuri kati ya Yanga na nani na Prison, umeelewa? Na hilo swala la ubingwa wanalipigia kelele, labda timu zote ziwe na nini na nembo ya mwenge, yani kama waliokuwa nayo wao. Haijawahi kuwa mechi yani kati ya Prison nini na Yanga. Hata ile ya Dodoma tulishangaa ni uzembe wa kwao wenyewe, lakini sio kwamba eti Prison walitoa game intensity kubwa kwa Yanga, isipokuwa ni uzembe tu wa timu ya Yanga kutokana na aina ya wachezaji waliokuwa nao kwa sasa. Kwa mfano hata leo wangewafunga hata 9 wale. Nafasi nyingi sana wamepata, wamezipoteza. Yule Buba kipindi cha kwanza dakika 10 nafasi mbili si tatu zote amefanya nini? Amezipoteza. Pacome, ukija Max Nzengeli. Kwa hiyo kutokana na aina ya timu yao wenyewe waliokuwa nayo ndio wamekuja kuwafunga nini goli tatu. Lakini leo ukiangalia sana kuanzia ile mechi ya Dodoma, yani nafasi nyingi Yanga wamezipata lakini wameshindwa kufanya nini? Kumaliza mechi. Pacome alipata nafasi moja huko akashindwa kumaliza mechi, na hata yule nani Emmanuel Mwanembo si Mwanembo alishindwa kumaliza mechi dakika za mwishoni kabisa. Kwa hiyo ni Yanga tu wenyewe wakikutana na Prison wanakuwa na vigugumizi wanapofika nini golini, lakini kusema kwamba ile game intensity, yani kwa mfano uchukue mechi ya Simba na Pamba au Simba na hawa wa Prison tulicheza Dodoma pale pale tukawafunga 2-0, lakini game unaiona Prison anafika mpaka golini wanafanya wanafika na attempt wanafanya. Lakini leo mechi hii ya leo kipindi cha kwanza Prison hawajafika golini hata dakika hata mara hii hata mara moja. Si umeelewa? Ndio kwa mara ya kwanza mimi naiona Prison ya design ile. Hata mabeki wao ukiwaangalia mechi kipindi cha kwanza katika kuzuia walizuia vizuri, lakini kwenda kufanya attacking walikuwa waendi. Yaani wao walikuwa wanafanya nini? Wanazuia tu. Lakini katika kuzuia kwao walikuwa wanaachia mianya mingi, yani sio masenta beki wale ninawafahamu mimi wa Prison, yani ile tight marking waliokuwa nayo ile mtu na mtu. Prison leo alikuwa hiyo kitu anasema tu ni Yanga tu wenyewe. Kule mbele walikuwa hawana striker kama striker wao nadhani ni majeruhi, na hata yule alomchezesha kama force number 9 Buba ameshindwa kufanya kutumia nafasi alizofanya alizozipata. Umeelewa bwana? Kwa sababu Somehow anajua kujiposition yule jamaa.
Lakini vitu vimo.
Hata mimi nimemlaumu mwalimu kwa nini alimtoa katika ile force number 9 baada ya kukosa magoli mangapi? Mawili. Kwa sababu ukimwona mchezaji anakosa magoli, maana yake anajua kujiposition katika nini hizo nafasi. Anajua kujiposition na anajua kukaa katika nafasi, anajua kunusa nini mikimbio ya hatari. Na ndio maana umeona kaweza kupata nafasi mbili sawa za wazi, ambapo moja ilipitishwa na Okelo, nyingine nadhani ilipitishwa na Mudasiri nini? Mudasiri haya. Lakini kikubwa Yanga wao wenyewe tu angekuwa na natural striker kipindi cha kwanza Yanga alikuwa anaondoka na goli mpaka 3 au 4. Lakini kipindi cha pili kilivyogeuka Prison wakataka kujifanya kama kufunguka, ndo akaanza kuachia mianya sasa. Kwa hiyo katikati kukawa na mianya, masenta beki wake. Ukiangalia aina ya magoli yote yale mawili waliofungwa, magoli yote tuseme matatu, masenta beki kama wanakuwa wako disparate, wamekuwa wanatawanyika sana. Kwa hiyo wanaacha mianya, wako compact, ndicho kilichopelekea kufungwa. Kwa mfano kama goli la kwanza ina maana imepigwa cross ndefu ikarudishwa kwa kichwa ni katikati, lakini ilivyorudishwa kwa kichwa katikati, mabeki masenta beki wakawa wapo, akawa Okelo pamoja na nani na Mudasiri wako peke yao, anaruka free header, Okelo anafanya nini? Anafunga. Goli la pili ukiliangalia nalo ni hivyo hivyo, sijui umeelewa bwana. Mudasiri haya imepigwa huku, imepigwa huku, imerudishwa huku, katikati hamna watu, Mudasiri yuko peke yake, anafanya nini? Anafanya kuchagua engo, anafunga. Goli la tatu ameachia mianya, imepitishwa through pass, Pacome anaenda anafanya nini? Anafungwa. Na hata ukiangalia lile goli alofunga Pacome vile vile ambalo linasemekana ni offside, Isachi haikuwa offside. Sawa, ni uzembe tu ama mabeki wao vile vile walimwachia Pacome nafasi kubwa.
Kwa hiyo Pacome kwa mchezo wa leo amefunga magoli mawili.
Ina maana nani mabeki ma center back wa nani hawakuwa compact. Sawa. Wa Prison hawakuwa compact. Na ndio maana walopelekea mianya kwa sababu magoli yote ni makosa ya ma center back hapa katikati.
Shida nini? Kwa sababu umesema ukiangalia wakicheza na Simba wanakupa mechi haswa, lakini leo unasema huoni mechi ya kuvutia.
Sasa wewe ukimwangalia mwenzio ana mwenge na wewe una mwenge.
Vitu vya kawaida hivyo.
Kwani Yanga wana mwenge?
Kwani Yanga logo yake ni nini?
Wananchi.
Logo ya Yanga ni nini?
Sijaichunguza.
Logo ya Yanga ina mwenge na logo ya Prison ina mwenge. Sasa askari wale wote wana mwenge mwenge. Kwa hiyo maswahiba.
Do.
Ndio maana unakuta game intensity kwa sababu sasa hivi Prison, mimi sijawahi kuishuhudia Prison inaifunga Yanga. Simba washawafunga karibuni mara mbili mara tatu. Lakini kuifunga Yanga sijawahi kushuhudia Prison. Yaani nina miaka mingi sana sijawahi kuishuhudia Prison inaifunga Yanga. Zaidi labda sare ya 2000 na something like na 22. Mechi takriban 10 nao ukiweka mechi 20, Prison amepata sare mechi moja tu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kunakuwa hakuna game intensity. Isipokuwa kunakuwa na upinzani tu, wanacheza wanacheza wanacheza, lakini baada ya goli wanalofungwa, yani wanaweza wakaokoa magoli mazuri, afu mwisho goli wanalofungwa ni goli moja la ajabu sana. Kama siku ile Dodoma umeona wamecheza vizuri dakika ya 88 sio 80 na ngapi, kinapatikana kifaulo cha ajabu ajabu, kimepigwa kifaulo cha kawaida, lakini Mbisi akaenda akamtemea nani? Akamtemea Depu, Depu akaunganisha goli. Kwa ndo magoli yao wanaofungwa. Hata leo umeona wamecheza kipindi cha kwanza bila bila, wanakuja kipindi cha pili wametepeta, wameruhusu goli tatu. Kwa hiyo sijawahi kuona mechi bora kati ya Yanga na Prison. Mechi ya Yanga na Prison nakumbuka ilikuwa bora ile mechi alofunga Faisali goli moja, kipa alikuwa huyu Abel, Hossein Abel. Ile ndo Prison anacheza mpira na Prison ilikuwa iko timamu. Pale nyuma kuna Jumanne Elfazili, umeelewa bwana, walikuwa na watu ambao yule Samson Bangula alikuwa yuko vizuri kule juu. Sio, umeelewa? Lakini sasa hivi Prison vitoto vitoto vingi wamekuwa sio ile Prison tunaifahamu sisi. Lakini akikutana na mnyama watoto wale wale wanakaza, lakini akija kwa ndugu yake nembo moja basi oya oya tu.
Kwa hiyo Tanzania Prisons na Yanga ndugu.
Ni damu damu, yule Silent Ocean huyu Jiboost, kwa hiyo wale wale.
Sawa bwana, hilo nilikuuliza kuhusu Tanzania Prisons. Nilikuuliza kuhusu Tanzania Prisons. Nikasema tarudi kwenye ubora wa Yanga sasa ambao wameshinda magoli matatu. Yanga wanakutisha?
Mimi Yanga hawezi kunitisha. Mimi Yanga tena yani hata wakamilike wote. Tena naombea siku hiyo wawepo wote. Sasa hivi karudi baka, arudi Job, wawe wote. Kwani Zanzibar alipungua nani? So alikuwepo wote. Mimi nina timu. Sisi dirisha dogo tumefanya maboresho makubwa. Na pale ndio timu ilikuwa bado haijafanya nini. Sasa hivi timu inazidi kufanya nini? Inazidi kuchanganya. Mimi nina timu bora. Kwanza mimi napenda sana game intensity. Kwa sababu game intensity hizi game za mwisho ndio zinakupelekea kujua nani anafaa, nani hafai, nani nibaki naye, nani niachane naye. Kwa hiyo unapopata timu zinacheza vibonde katika ile, yani intensity yao inakuwa ya hali ya chini, huwezi kutengeneza timu. Na hichi ndio kilichopelekea Yanga wajikute kama wao wana timu bora. Matokeo yake wakaenda kuchukua wachezaji wa ajabu ajabu dirisha kubwa, kina Kouma, kina Doumbia wale, kina Celestine Ecua, wamekuja wameshindwa kucompete kuingia kwenye kikosi cha nini? Cha Yanga. Matokeo yake imeenda kusababisha nini? Imeenda kusababisha timu imekuja imecollapse. Sio, umeelewa? Kwa hiyo game intensity ndio zinazopelekea timu kuonekana ina ubora gani na kujua madhaifu yako kwamba mwakani nende na nani, kwa sababu lengo la ligi yetu ni kupelekea kwenda kwenye kimataifa, si ndio? Lakini kama unapata matokeo kiujanja ujanja, upate game intensity katika ligi, yani matokeo unayapata kirahisi rahisi, hii inakupelekea sasa kutengeneza timu isiyokuwa bora kuelekea katika mashindano ya kimataifa. Matokeo yake ndio maana unakuta mwaka huu hatukwenda wapi? Wote tumeshindwa kwenda wapi? Kuelekea wapi?
Robo finali.
Robo finali. Kwa nini hatukwenda robo finali? Timu zote nne. Singida na Azam unaweza ukasema ni kawaida yao, ingawa wamemaliza na pointi 9-9 wale. Wale wamekutana na vipingamizi tu. Kwa mfano kama Azam huwezi kumlaumu kukutana na Wydad Casablanca. Na wale Manyema wako vizuri, lakini kamaliza na pointi 9. Ukija Singida na hivyo hivyo kakutana na timu kubwa, wamemletea upinzani. Lakini Simba na Yanga klabu bingwa ni uzembe wa viongozi wetu katika kufanya sajili zilizokuwa bora, na ni uzembe wa bodi yetu ya ligi pamoja na TFF katika kuweka misimamo katika kuisimamia nini ligi yetu, kwa sababu ligi inapokuwa competitive basi hata vilabu vyetu vinaenda kuwa competitive katika mashindano ya nini ya kimataifa. Lakini kama game intensity, umemsikia yule Sidi Lamovic aliongea nini wakati Yanga anashindwa kucheza kuna nini kufuzu na wale nani na wale MC Alger? Aliongea live yule mwalimu akasema hatupati game intensity. Na ukiangalia kweli, lakini yule mwalimu amekwenda Belouizdad, ndio kaipeleka Belouizdad nusu finali. Si umeelewa? Mwalimu yule kaonekana hapa mbaya, kule amepeleka Belouizdad nusu finali mashindano ya CAF. Kwa hiyo game intensity ndio zilizotupelekea sisi tufeli msimu huu na uzembe wa viongozi wetu katika kufanya sajili zilizokuwa nini ambazo sizo bora. Umeelewa? Kwa Kwa sababu hatuna ma X factor. Yaani Simba kwa mfano, dirisha dogo la wachezaji tulioingiza, kama tungeanza nao kwenye dirisha kubwa, saizi mimi nachokwambia tungekuwa nusu finali. Si umeelewa?
Umewatazama Yanga wanavyocheza, wewe ni mtu wa mpira, wanakuvutia sehemu gani?
Mimi Yanga wananivutia kwenye mifumo yao tu ya mpira, pasi, wanapiga pasi nyingi na nini, lakini Yanga hapa kwenye finishing, Yanga nyuma wako vizuri kwenye defensive. Sawa, kwenye defense, sababu uwanja una ugawa mara tatu, kuna defensing zone, alafu kuna nini? Kuna holding zone, alafu kuna attacking. Sasa Yanga anakuwa mzuri sana hapa kwenye holding pamoja na nini? Na defensing, lakini kwenye attacking Yanga wana shida sana kwenye umaliziaji. Si umeelewa?
Hawavutii.
Yaani hawavutii kwenye umaliziaji. Nafasi ni nyingi mno zinatengenezwa, lakini kuzitumbukiza kukamba, sawa, zinakuwa nini shida. Na mpira sasa hivi ukiangalia ni mpira ni vitu vitatu: commitment, space na nini na time. Kwenye commitment yako wako vizuri, wanajituma sana, si umeelewa eh? Yaani wanajitoa, ndio maana neno commitment. Ukija masuala ya space, yaani kujua ile sasa tunatengeneza nafasi muda upi, muda gani tunazuia nafasi. Swala la kuzuia nafasi Yanga wako vizuri. Swala la kutengeneza nafasi Yanga wanatengeneza nafasi. Swala la matumizi ya nafasi ndio shida kwa Yanga. Nafasi 15 lakini unaweza ukakuta wanatumia nafasi mbili au moja. Si umeelewa? Ukija kwenye time management, yani muda, wajue muda gani sasa hivi tunachezea, muda gani tunazuia, muda gani tunashambulia. Muda wa kuzuia Yanga wanaujua. Muda wa kuchezea mpira Yanga ndio inakuwa shida, kwa sababu unaweza ukakuta mfano Max Nzengeli anawezekana akawa na mpira lakini bado anataka apige, wenzio wamefungua, lakini yeye bado unakuta yani ile time management kwake kwamba sasa hivi hapa nichezee, sasa hivi niachie, Max anakuwa hana, na ndio maana sasa hivi anaonekana sio nini, sio bora. Pacome vile vile anayekosti nini, anayekosti timu. Mimi kila siku huwa nawaambiaga Pacome ni mchezaji bora sana, lakini anachokosea ni swala la kung'ang'ania mpira. Yaani unaweza kukuta wenzio amefungua, Pacome anataka afanye kitu ili mashabiki wa Yanga wajue Pacome yupo uwanjani. Sasa ile ndio shida. Receive, achia, receive, achia. Receive, achia, twende. Ndio mpira huo. Si umeelewa? Lakini Pacome yule sio Pacome huyu sasa hivi. Sasa hivi anataka afusi apige machenga, matokeo yake ananyang'anywa. Kwa hiyo unakuta wachezaji wa Yanga washafunguka, watu washaachia space, njia zishaonekana, lakini Pacome yeye bado anaangalia kufanya nini? Kufanya dribbling na kupiga piga chenga ambazo hazina nini manufaa. Kwa hiyo muda kwa time management kwa Pacome inakuwa haiko sahihi. Yaani hiyo ndio inakuwa iko shida.
Wanalitetea kombe.
Kombe kulitetea ligi bado ngumu, kwa sababu sasa hivi hata wakitai mechi na Simba watawazidi pointi moja. Sio umeelewa eh? Msimu wa mwaka jana umeona chupu chupu. Mechi ya mwisho ile finali. Sawa eh? Tofauti ilikuwa pointi moja kama mwaka huu. Lakini kwa sasa hivi kikosi cha Yanga mwaka jana kilikuwa kiko vizuri. Lakini kikosi hichi cha Yanga wana majeruhi wengi sana. Wana majeruhi wengi, alafu hata mwalimu wao ukimwangalia amekuwa mtu ambaye hana furaha, hana amani kutokana na maneno ya mashabiki wasiojua mpira. Kwa sababu mashabiki wengi wao lawama nyingi wanazidondosha nani? Kwa mwalimu. Na wale walimu wale, yule mwalimu anajua Kiingereza lakini sometimes washaka sana hapa, unakuta Kiswahili kidogo kidogo anajua. Kwa akiwa na doubt akiangalia kwenye mtandao, anaweza akampa mtu anayejua Kiswahili akamsikilizisha, eh bwana, wanasemaje hao? Kwa anakuta lawama nyingi anapeperushwa yeye. Na wakati lawama nyingi zinatakiwa zipeperushwe kwa kwenye kamati ya usajili. Ndio ilobugi kuleta wachezaji waliokuwa wabovu. Wachezaji 14 walioingia Yanga. Mchezaji kidogo at least, yani kidogo anayewapa wapa kitu ni Chabalala na yule nani? Na huyu mtoto nani? Allan Okello leo ndo kafunga goli la pili. Si umeelewa? Lakini ukiangalia sajili za Yanga zote zimefanya nini? Zimekataa.